Angalia season tulivyoimaliza baada ya watu kuelewana, umeona msimu tumeumaliza no kufungwa ndani na timu yoyote kwenye mashindano yoyote. Next season inavyoanza, nakwambia hata hawa ambao tumemaliza nao kabla ya kuwaingiza kina Aziz Ki na kuwatia hao wakina Bigirimana, hao wataanza kucheza kwenye hatua za robo finali huko, ndio utawaona wataanza kuleta zile shughuli kubwa kubwa. Ile hizi shughuli za awali awali wataanza hawa hawa ambao tumemaliza nao msimu, ndio watakao tuvusha kwenye hatua ya kwanza hii na ile inayofuatia.
Nilikuona kwenye uchaguzi mkuu, of course ulikuwepo pale na tuliongea kidogo. Ulihudhuria ile tukio kutoka mwanzoni hadi mwishoni. Yanga inaonyesha mfano gani kwa vilabu ambavyo vilivyopo barani Afrika kwa ile mifumo ambayo mlikuwa mnaitumia ya uchaguzi, na bahati nzuri wewe umehudhuria mpaka mwishoni ile siku?
Sawa sawa, yani katika vitu ambavyo Afrika na hata Tanzania vilabu vingine vilivyobaki nje ya Yanga, kwanza unatakiwa wajifunze mfumo wetu. Ule mfumo ni mfumo bora kabisa katika mifumo ya mpira ya kisasa. Yaani unapozungumzia mfumo wenye pande tatu, pande ya mashabiki, ya wanachama, alafu kuna pande ya mwekezaji, alafu ndo kuna kuwa na bodi ambayo inahusisha watu hawa na hawa. Ule mfumo brother ni bonge moja la mfumo. Achana na huu mfumo wa kwenda na tajiri mmoja na matajiri kule upande wa wawekezaji wanakuwa watatu kuendelea. Akisusa mmoja kama alivyosusa mwenzetu sasa hivi, wengine wanaendelea kufanya shughuli. Yaani sio anasusa mmoja shughuli haziendi. Ndio matokeo yake hayo, unaanza kutafuta watu wanaocheza Kagera, wanaocheza Mtibwa. Yaani unapata tabu, unataka kwenda kushindana Afrika, unahangaika na wachezaji wadogo wadogo. Tajiri mmoja akigoma na wengine wanaendelea kufanya kazi.
Kuna mtu anaitwa Oscar Brazil.
Yeah.
Kwenye peak yake, kwenye top peak, alitoka Uingereza Chelsea brother, akaenda kucheza China.
Yeah. China kabisa.
Na kukumbusha kuna mtu anaitwa Ramires brother, kwenye peak yake alikwenda kule, umeshanielewa?
Zlatani.
Tena wako wanalipwa mishahara mikubwa kuliko mishahara yote duniani. Kwa mimi nataka niwaambie watu kitu kimoja waelewe kwamba hizi ni porojo za mkosaji. Wameshaona kwamba sasa hivi hawana pesa ya kwenda sokoni.
Porojo za kikolo.
Kwa sababu mpira wa Afrika umekuwa unahitaji pesa, unahitaji chupli. Umeshanielewa? Engineer brother anapokwenda sehemu anakwenda na Mheshimiwa Rais anapokwenda kununua mchezaji brother, sawa, anakwenda anaangalia saikolojia ya mchezaji.
Mwite rais, mwite rais. Mheshimiwa Rais.
Akisikia mchezaji anataka milioni 400, yani akihisi yeye anamwanzia na milioni 700 kupunguza eka eka na maneno.
Mr. President. Yaani kupunguza tu upinzani upinzani.
Umeshanielewa? Engineer brother amekwenda Cote d'Ivoire kwa Aziz Ki. Sawa? Brother, engineer ameondoka na passport tu. Hajabeba hata vesti, hata box ya kubadilisha. Unajua kwa sababu gani?
Ya, ukiwa na hela utembei na mabegi.
Ana pesa. Kwa hiyo alijua ni biashara ya kwenda na kurudi, yani go and return.
Ukiwa na hela utembei na mizigo. Yes.
Anafanya biashara dakika 20, anakula dina na Aziz Ki. Aziz Ki anaomba picha kupiga na Mheshimiwa Rais. Rais anapanda ndege anarudi Dar es Salaam.
Yes.
Sijui unanielewa?
Juzi kwenye mkutano mkumbushe.
Chupli hakuna. Sijui unanielewa? Chupli hakuna.
Juzi kwenye mkutano.
Kwa football nataka nikwambie jambo moja. Mohamed Dewji very genius, very bright. Sawa, anajua. Sasa hivi anajua kwamba hata akikukuruka vipi ana ubavu wa kufika pale Yanga walipofika. Sio kwa sababu ana pesa, no, lakini kwa sababu ya utimilifu wa kikosi cha Yanga. Yanga sasa hivi ukiangalia timu jinsi ilivyo na benchi, wachezaji wanaoanzia nje na walioko ndani, unagundua kitu kimoja kwamba Yanga ina miaka mingine kama miwili mitatu ya kuendelea kwa kwenye top pick. Kwa unapochukua hela nyingi unakwenda kusajili ili ushindane na Yanga, ni hasara kwenye biashara, kitu ambacho Mohamed Dewji hawezi kukifanya.
Takukosti baadaye.
Kwa wanapopiga piga makelele hivi anawaangalia, anakaa zake pembeni. Umeshanielewa? Kwa hiyo brother, mimi nataka nikuhakikishie jambo moja rahisi sana. Sisi da Young Africa, mabingwa wa nchi, mabingwa mara nyingi, mabingwa wa vikombe vitatu, tuna safari moja tu.
Yeah.
Sawa? Vikombe vile hatuviachii, viko pale, havirudi. Na kombe tutakavyochukua msimu unaokuja hatutaki watukabidhi kwa sababu lipo kwenye kabati. Tukishamaliza kulichukua ligi tutawaambia tunashukuru, basi imeisha.
Libaki tu. Watume hela tu kwenye akaunti basi.
Sisi brother tunakwenda kimataifa. Sijui kama tunaelewana. Ndio shughuli tuliona. Tuna kazi mbili, kwenda kimataifa na kujenga uwanja.
Yes.
Sisi mambo sijui kombe limefanyaje sijui nini, hatuna biashara hiyo.
Si shamaliza, viko kwetu, vitakaa huko.
Tumeshachukua vitu vyetu, tumehifadhi, tunaendelea na utaratibu mwingine. Sawa brother? Iko hivyo.
Yaani elimu ieleweke hiyo.
Simba sasa hivi kwa usajili wao kwa kweli Tuwaombee kama wanaweza akafanikiwa kupata nafasi ya pili, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa kawasaidia.
Wamsamehe.
Lakini kwa ukweli kabisa biashara ya kushindana na Yanga kwenye miaka hii mitatu haiko.
Na sasa hivi kuipata nafasi ya pili kazi ipo.
Azam si unamwona?
Sasa hivi kuipata nafasi ya pili Simba kazi.
Kazi anayo. Mfumo wetu, angalia jinsi tulivyofanya uchaguzi. Tumemweka president kijana mwenye nguvu, mwenye ushawishi. Sawa bwana. Yaani yule sasa hivi ana ushawishi barani Afrika kwenye swala la kispoti, la kimichezo. Ana uwezo wa kwenda Wydad, ana uwezo wa kwenda klabu yoyote akabageni kuhusu mchezaji na akaeleweka na biashara ikafanyika. Makamu wake, angalia shughuli anayoifanya mpaka ameaminiwa na rais wa Zanzibar kwenda kuwekwa kwenye mambo ya bima huko, kwenye fedha huko. Yaani unaingiza watu ambao wana muamala blaza. Usitake ukataka klabu yako unataka viongozi wa klabu, viongozi chupli, mtu hata mia ugali na dagaa nyumbani kula pangu pakavu. Huwezi kuwa na kiongozi wa aina hiyo kwenye timu yako.
Yes.
Unavyoamua kuchagua kiongozi kwenye klabu, sawa, upande wa wawekezaji wana hela, watakao na nguvu, lakini kwenye klabu nao wawe na hela na wao wawe na nguvu.
Yes.
Sio unakuwa na viongozi kwenye klabu 100 hawana, si 10 hivi.
Na ni kiongozi
Hebu mfikirie pale, tafuta kwenye wajumbe, achana na rais, mtu mkubwa sana kwenye Yanga yule engineer, achana naye. Makamu wake naye achana naye, ana fedha naye. Anzia kwenye wajumbe, anza kwa yule mwana wa kwanza anaitwa Yanga Everest Makaga. Mtizame yule mtu wa Mwanza, mpunga alionao.
ni raha tu.
Unataka kumfananisha na yule ambaye tunasema, mimi sisemi rais wa Simba, mimi nasema mwenyekiti wa Simba yule Muktaza Sumangungu si nani, utamfananisha naye kwenye muamala huyo? Mimi namtaja mjumbe wa kamati tendaji, sizungumzii makamu wala simzungumzii rais wa klabu. Kamtizame Gulamali mbunge, namzungumzia mbunge na ndo mwenyekiti wa tawi la Yanga bungeni. Gulamali ni mbunge. Simba pale unamtaja nani? Kaa pembeni, mwangalie huyu Muniri, kamtizame Muniri vizuri. Unajua shughuli yake mzee yule ana mzigo, benki yenyewe ikisoma ikimwona Muniri fedha zinatikisika namna hii. Unachagua viongozi wenye muamala. Unamwona Gumbole muamala, mtu unamwona umri umeenda, lakini angalia kipara kinang'aa namna hii, utafikiri Tenagen. Yaani mtu ana hela mpaka uwalaza ule unauona, yani unatetemeka namna hii. Usichague kiongozi chupli chupli, kiongozi hata kwenye tawi lake anashindwa kufanya mia nani kidogo anashindwa. Yani ukiambiwa hapa bwana kuna kitu kimepelea tufanye hivi, hakuna.
Michango. Mpaka michango.
Lazima uchague, yani unachagua kiongozi ambaye muamala. Maamuzi tuliyoyafanya juzi pale, yale ndo maamuzi sahihi. Vilabu vijifunze hata matawi. Mimi nawashauri na watu wa kwenye matawi, tunavyochagua viongozi sawa, wengine wana karma ya kuwa viongozi, lakini kiongozi wa kileo kwenye klabu, kwenye tawi lazima uwe na muamala.
Kuwe na fedha, fedha iwepo
Tunaposema timu inasafiri, wale wajumbe waliokuwepo tu kwenye kamati tendaji wana uwezo kila mtu pale akatoa milioni 15 15, hata milioni 20 20 pale, mambo mengine akaenda, yani bila hata kuambiwa sisi wanachama. Sio lazima tuhangaike sisi wajumbe, haiwezekani. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kujifunza timu zingine, hata ndani ya Yanga, sisi wenyewe wenye matawi tuchague viongozi ambao muamala upo. Unajua ukimchagua kiongozi mwenye muamala, kuna mambo mengine anakuwa mepesi yenyewe tu. Kama hili swala la jezi. Unaona juzi hapa watu wanalalamika kwamba jezi za Yanga zikitoka kuna baadhi ya watu mikoani wanakosa jezi. Umeona jezi ikifika inapanda jezi mpaka 80,000, yani kutoka 35 mpaka 80,000. Lakini angalia tajiri alivyofika pale, anaulizwa yule makamu wa rais Arafat anasema hilo swala dogo tu. Sasa hivi tutawawezesha matawi, tutawauzia jezi kwa bei ya jumla, matawi wao ndio watakaowauzia wanachama wao.
kwa bei ya jumla.
Sasa kama mwenyekiti wa tawi huna muamala wa kununua bei ya jumla jezi labda pesi 100 kwa shilingi 22,000 labda 22 au 25 watakaokuwa wanauza klabu. Kwa sababu pisi 100 kwa bei ya shilingi 25,000 unazungumzia milioni 2,500,000 kitu kama hiko. Sasa unakuta hata mwenyekiti milioni 2 hana. Hilo tawi linaweza kununua hizo jezi?
Chupri.
Hawatoweza. Kwa hiyo kama unachagua mwenyekiti mwenye muamala, ina maana yule mwenyekiti anachokifanya anatoa milioni 5, yes ndio mwenyekiti wa tawi, hamchangishi mtu, anapeleka klabu, klabu inampa jezi kwa bei ya jumla. Akifika pale Jamani, jezi hizo hapo. Mimi ndio kwa
Kazi anayo kweli
Sasa
wachezaji wa ndani, yani ili umzidi Yanga inabidi ununue wachezaji pale pale Yanga Afrika.
kweli.
Yaani uende Yanga pale ukatoe watu.
Sasa kaka, kuna mtu akununua Litombo.
Sasa nani anakubali kutoka Yanga?
Na pale Yanga sasa hivi hatuwezi tukatoa mchezaji.
Sio kutoka. Brother, unajua
Kwa hiyo Simba, kwani Simba hawana uwezo wa kununua mchezaji pale Yanga?
Uwezo hana.
Nani?
yani Litombo Bangala.
Mchezaji wenyewe nani ambaye yuko tayari kutoka?
Hata ile MVP Bangala.
Brother, sasa hivi pale Yanga hamna mchezaji yoyote ambaye yupo tayari kutoka Yanga
Mchezaji gani ambaye yuko tayari kutoka Yanga yani aende akacheze timu nyingine ya nje ya ndani ya Tanzania?
Yaani changamoto ni kwamba wachezaji wenyewe kwamba
akaenda.
Hivi brother, ukiachana na changamoto ya kuondoka, nikuulize swali moja.
hawawezi kutoka.
Miquissone, Klabu El Ahly wamewaambia Simba wapeleke milioni 700. Wana haha kupata milioni 700. Yannick Litombo Bangala, maongezi ya kuzungumza the MVP labda ni dola 500,000 na kidogo, kama bilioni 1.3.
Sawa sawa.
Sawa, ni mazungumzo, sawa. Fiston Kalala Mayele auziki. Umeshanielewa. Faisal Salum tuliambiwa bei yake na ikapanda. Umeshanielewa.
Na hapo anayeweza kwenye hizo beti tunakwambia ni watu wa Afrika Magharibi.
Sure Boy brother, wewe niambie mwenyewe. Wewe ukimwangalia Sure Boy, unajua Sure Boy mbali na mambo mengine yote, lakini gharama ya kumtaka kumpata Sure Boy labda sijuze timu nusu ya Simba. Sure Boy peke yake.
Ndio mchukue.
Aya, ukirudi nyuma Soda Bemba Juma Shaban. Sawa brother.
Hatari hiyo.
Unadhani hawawezi hata kuja kudiscuss kwenye jambo hilo. Top defender umeshaona Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Jobu, Djigui Diarra.
Hiyo hatari hiyo. Huwezi kumngoa pale. Huwezi kumngoa pale.
Brother, Simba una uwezo wa kumnunua. Na kwa mfano wewe ukiulizwa bei ya Diarra kama mwandishi, sawa, Yanga tumeamua tunamuuza Diarra, wewe mwandishi taja bei, si hatutaki.
Mchezaji anacheza, yani goalkeeper anacheza kama kiungo.
Basi bei mtapanga wenyewe wananchi. Sasa
Goalkeeper anacheza kama kiungo, atauza shilingi ngapi?
tuzungumzie sasa kwenye, kwa maana kwenye michuano ambayo inakuja klabu bingwa barani Afrika. Timu mbili ambazo mtaenda kuipeperusha bendera. Unaona nyinyi mtafika sehemu gani? Kwa sababu misimu kadhaa ambayo imepita mlipata nafasi, of course hamkuitumia vizuri na mlijitetea kwamba kikosi nini na nini. Kwa msimu huu mnaona mnafika wapi? Ukiachana kuchukua
Hapo sio kwamba tulijitetea. Ndivyo dunia inavyotambua, mpira ndivyo ulivyo. Kwa mwaka jana sisi tumeingiza wachezaji karibuni robo tatu ya kikosi kilikuwa ni kipya, na wengine hawakupata nafasi ya kucheza hayo mashindano, na ndio maana tuliondoka mapema.
It's not a game, it's a rich thing.